I want to make it happen. And I'm putting it out here because I know it's so embarrassing. It's so embarrassing. It's so... Calm down, calm down. It's so embarrassing to come on this app and say, I want to meet this artist. Like, I want to meet Alikiba. I'm not even playing.
Ya, kuna stories ambazo zinatembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii na mojawapo ya stories hizi ni kuhusu msanii kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni bingwa wa Bongo Flava, kipenzi cha watu ambaye anajulikana kama Alikiba, na mwanadada ambaye ni raia wa Kenya ambaye anajulikana kama Shorn Arwa. Ni mwanadada kutoka nchini Kenya ndiyo, lakini anaishi kule Marekani, anapiga mishe zake kule Marekani. Sasa ameweka kwenye mitandao ya kijamii na kufungua roho na kusema kuwa amemzimia Alikiba. Alafu baadaye kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok ameweka video moja na kuandika, "Bro, this is me shooting my spot." Alafu akamtag Alikiba. Hapo wakati huu Alikiba anatamba na nyimbo ambao unajulikana kama Sela. Sasa pale anasimulia vitu vingi, ile hali ya mfadhili mwanadada fulani ambaye ameenda masomoni, alafu akirudi anarudi na mwanawe. Sasa Alikiba anajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu hii itakuwaje, ambapo kuna part ya huu wimbo ambao Alikiba anasema kuwa inabidi sasa achomoe engine, sasa awe na engine mpya, ama anamuomba muumba wake ampe roho mpya, roho ya kupenda. Sasa mwanadada huyu baada ya kuweka video kwenye mtandao ya kijamii ya TikTok anasema kuwa amemzimia Alikiba. Alikiba amekuja kwenye hii posti akaandika "Hi Shorn." Alafu baadaye mwanadada mwenyewe akachangamka akasema, "Now that King Kiba has given green flag, what should we do?" Amejiuliza hivyo. Ikumbukwe kuna enzi fulani pia kuna huyu mwanadada ambaye ni mbea wa Afrika Mashariki, shangazi ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Kuna wakati fulani pia aliweka wazi ya kuwa amemzimia Alikiba, na wakati Alikiba alisafiri aliukua pipa akaenda Marekani, alikutana na Mange Kimambi. Sasa tunajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu hii. Mwanadada ambaye ametamba zaidi na ni mwanadada maarufu raia wa Kenya ambaye anaishi kule Marekani, ambaye anajulikana kama Shorn Arwa, ambaye ameweka wazi ya kuwa anamzimia Alikiba. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii video ambayo imefanywa na Shorn Arwa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Achieng anasema, "You haven't sent your condolences though." Alafu Shorn Arwa akamuuliza to who? Ikikumbukwa Raila Odinga ambaye waziri mkuu wa zamani nchini Kenya aliaga dunia. Sasa kuna wengi ambao wanatarajia watu maarufu dunia nzima watume risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Kamwana anasema, "Me you same same, Alikiba my favorite, enda you listen song yake inaitwa Sela." Alafu Ivy Coach anasema, "Earrings zako hazifanani dia." Shorn Arwa akamuuliza, "And I have two watches." Alafu mwingine anajulikana kama Favored anasema, "Ni nini hiyo unaunda before niambie Alikiba make it happen." Alafu Shorn Arwa akamwambia collagen. Alafu huyu anajulikana kama Odwag Wife anasema, "Shorn, si unakuanga na bwana?" Amemuuliza pale. Alafu Shorn akamjibu akamwambia, "Ni bwana anataka kumita Alikiba ama ni mimi?" Huyu amemuuliza. Alafu mwingine anajulikana kama Eunice Juma anamwambia, "The bar is on the floor." Alafu Shorn Arwa akamjibu akamwambia, "I was shocked." Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Shorn Arwa, raia wa Kenya ambaye anaishi kule Marekani. Sasa ametuma ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa yeye ameamua kufunguka, yani amechoka kuzunguka mbuyu. Ameweka wazi ya kuwa anamzimia Alikiba. Sasa watu wanajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu hii. Kumbukwe Alikiba juzi juzi tu alikuwa nchini Kenya na alikuwa kwenye concert ya Bongo Flava. Sasa ni concert ambayo inajaribu kuwaleta pamoja wasanii ambao walifanya Bongo Flava kupeta zaidi mwaka wa 2000 2005 hapo.
Somebody said, whatever you want, anything you want in life is on the other side of cringe, shame. Meaning you have to let people judge you. You have to go through it. Like, for example, if you want to start content creation and you're scared of what will people say, you can only be a successful content creator when you create content. You can only be a president when you go out there and let it know. So I'm also tired of pretending.
I am such a huge fan of Alikiba. Like, I love this guy. Like, tell me which of his songs that I don't know. I love Alikiba so bad. And I heard that this guy is in Kenya. I tried to get his tickets because he was performing, and unfortunately they were all sold out. At least I didn't get the tickets. I didn't get the tickets. I just wanted to see this guy. Bro, I want to make it happen. And I'm putting it out here because I know it's so embarrassing. It's so embarrassing. It's so... Calm down, calm down. It's so embarrassing to come on this app and say, I want to meet this artist. Like, I want to meet Alikiba. I'm not even playing. And I know, he's probably, that is if he's not gone, he's probably planning on leaving. I want to meet Alikiba. I literally dreamt that Alikiba and I were dancing. And I want to... Guys, can you just leave a comment and say, Alikiba, make it happen? I don't care. Like, I just want to see if I could manifest this into reality, if this can actually come true. Because, yeah, I'm a believer. I want this. Just say, Alikiba, make it happen. And Alikiba, don't worry. If you guys have already gone out, don't worry. This side, there's some money. We can book flights. We can come over to where you are. Because, Jesus Christ, the bar is on the floor. Okay. Jesus. God forbid. No, that's not like that. Hey, did I just say we can come over? How bad is the situation back at home? No, it's not in that line. It's in the line of, it's not the other way. It's not the, it's not on that way. But I really want to meet Alikiba. I'm not playing. Mtaniona na Alikiba. You guys must see me with him. Like, just leave a comment and say, Alikiba, make it happen. Alike, Alike, sherelilele, ooh. That is me shooting my shot, and I hope that, I believe that it's going to happen. Okay? Alike, Alike, jeuri ya nini? Sote tuko chini ya jua. Ah, where?
Kwa hiyo nimejaribu kudadavua mengi ni angalau nipate kujua hali halisi inakuwaje na ule mpango ambao Alikiba ako nayo kuhusu huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Shorn Arwa ambaye ni raia wa Kenya, anaishi kule Marekani. Lakini sasa baada ya mwanadada huyu kuweka video kwenye mtandao wa kijamii akikiri ya kuwa anamzimia Alikiba, Alikiba amekuja aka comment kwenye hii video akaandika hi Shorn. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia, tunajua mengi yatafanyika hivi karibuni. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Hii ni Swahili TV.
Because he was performing, and unfortunately they were all sold out. At least I didn't get the tickets.